Kwa nini maadui yako waishi?
Why should your enemies live?
Kwanza yanakuinua kiroho.
First of all, it uplifts your spirituality.
Hallelujah.
Hallelujah.
They make us to seek God and pray more.
Wanatufanya tumtafute Mungu na tuombe zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwa huna upinzani,
When you don't have any opposition,
ndio utaomba, lakini sio kwa bidii.
yes, you will pray, but not as much as.
Lakini kunapokuwa na upinzani mbele,
But when there is a lot of opposition,
unapokuwa na watu wanakusengenya,
when there are people who are speaking against you,
utakapokutana na watu wanaokutakia mabaya,
when you meet people who wishes you evil,
wanakusababisha uwe mwombaji.
they cause you to be a prayer warrior.
Jina la Bwana libarikiwe. Maadui wanakusogeza mbele za Mungu.
Enemies, they push you before God.
Ndio mwalimu wangu huyo anasema, sintayaogopa maelfu ya kumi waliojipanga juu yangu.
This is what my teacher says. I will not fear though tens of thousands aside me on every side.
Ukiangalia ule mstari wa 4 unanipa raha.
When you go verse 4, it's very fine.
Amen. Mstari wa 4 anasema, kwa sauti yangu namuita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu.
Verse 4, I call out the Lord and he answers me from his holy mountain.
Sema amen. Wewe umeshindwa kuwa muombaji mzuri
Your problem, you're not praying well because you have not encountered troubles.
kwa sababu haijakufika. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Haijafanya nini? Haijakufika. Waandaa nini?
You prepare a feast for me.
Meza. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika.
You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You have anointed my head with oil, and my cup overflows with blessings.
Huyu ni mtunzi wa Zaburi,
This is an author of Psalms.
anajaribu kuonyesha kwamba mambo sio mepesi
He's trying to show that things are not easy into our daily life.
katika maisha yetu ya kawaida, lakini upako wa Mungu hautaondoka juu yetu.
But the anointing of God will never leave upon us.
Mtakatifu,
Oh Lord, should not take away your Holy Spirit.
yani usiyaruhusu mafuta ya Mungu yakae pembeni.
Or you should not allow the anointing of God to stay away.
Sasa ana maana gani kusema waandaa meza mbele ya machoni pa watesi wangu?
He says, you prepare a feast before me,
Amen. Waandaa mbele ya watesi wangu,
before my enemies,
na umenipaka mafuta kichwani pangu,
and you have anointed my head with oil, and my cup overflows.
na kikombe changu kimefurika. No matter what you are going through,
Haijalishi ni nini unapitia,
Roho Mtakatifu hawezi kuondoka juu yako.
the Holy Spirit can never leave upon you.
Yaani hii unatakiwa utambue,
You should be aware of this.
kunyeshe kusinyeshe,
Either it rains or not,
amen, jua liwe kali,
the sun heat or not,
Roho wa Mungu yuko juu yako.
the Spirit of God is upon you.
Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukielewe.
That is the first thing that you should be aware of.
Na